Welcome to chapter 7 of the novel, The Interview by Patrick M. Ngugi. In this chapter, Joe is in the library where he works. He is reading different newspapers. He finds a newspaper of the past year and he sees an announcement that was about Shushu. The announcement showed that Shushu's relatives, especially Johnson K. Njogu, were finding her. In the advertisement, Johnson K. Njogu promised to give 100,000 to any person who could locate where Shushu was. Joe was happy. He took Johnson's phone number and he tried to phone him. When Joe called Johnson K. Njogu, Joe was disappointed, discouraged by the answers he got from Johnson, because Johnson thought that it was a person who was in need of money just like others, who most of the time had not true information about the Shushu's whereabout. Joe decided to tell him directly that Shushu was at the hospital. Mpendwa mwanafunzi, kwenye ukurasa huu wa saba au kwenye sura hii ya saba tunamwona Joe akiwa yupo kazini kwake kwenye maktaba. Wakati yupo kazini kwake anakuwa anasoma magazeti mbalimbali na hivyo anakutana na gazeti la mwaka uliopita ambalo lilikuwa linazungumzia au lina tangazo ndani yake linalohusu kupotea kwa bibi yule au Shushu au jina lake halisi ni Leah Wacheke kama inavyoonekana kwenye kitabu hiki. Na kwenye tangazo hilo, aliyeweka tangazo lile alikuwa ni mtoto wa Shushu anaitwa Johnson K. Njogu, na kwenye tangazo lile aliahidi kwamba angeweza kumlipa kiasi cha shilingi 100,000 mtu yeyote ambaye angeweza kumuonesha mahali alipo mama yake. Baada ya Joe kuona lile tangazo alifurahi sana kwa sababu amefanya ugunduzi ambao alitamani kuufanya. Hivyo alichukua namba ya Johnson K. Njogu na kujaribu kumpigia huku akiwa ana furaha. Hata hivyo, Joe alikata tamaa sana baada ya kupiga ile simu Johnson K. Njogu kuipokea na kuonesha kuwa Johnson K. Njogu hakuwa anaamini kile anachoambiwa na Joe, na ndiyo maana akamwambia kwamba hayuko interested. Na hiyo ni kwa sababu mara nyingi Johnson K. Njogu alikuwa akipokea simu kutoka kwa watu tofauti tofauti ambao walikuwa wakimpigia. Malengo yao walikuwa wakitafuta pesa, hawakuwa na taarifa rasmi kuhusu Shushu au Leah Wacheke yuko wapi. Walichokuwa nakitafuta ni pesa tu. Baada ya Joe kugundua hayo na kuona kuwa Johnson K. Njogu hana interest au kama hakuamini vile, aliamua kumwambia moja kwa moja kwamba Shushu yupo hospitali fulani, na hivyo maongezi yao yakawa yameishia hapo, and hivi ikawa ndiyo mwisho wa chapter 7. Ladies and gentlemen, stay tuned for chapter 8. Welcome to chapter 7 of the novel, The Interview by Patrick M. Ngugi. In this chapter, Joe is in the library where he works. He is reading different newspapers. He finds a newspaper of the past year and he sees an announcement that was about Shushu. The announcement showed that Shushu's relatives, especially Johnson K. Njogu, were finding her. In the advertisement, Johnson K. Njogu promised to give 100,000 to any person who could locate where Shushu was. Joe was happy. He took Johnson's phone number and he tried to phone him. When Joe called Johnson K. Njogu, Joe was disappointed, discouraged by the answers He got from Johnson, because Johnson thought that it was a person who was in need of money just like others, who most of the time had not true information about the Shushu's whereabout. Joe decided to tell him directly that Shushu was at the hospital. Mpendwa mwanafunzi, kwenye ukurasa huu wa saba au kwenye sura hii ya saba tunamwona Joe akiwa yupo kazini kwake kwenye maktaba. Wakati yupo kazini kwake anakuwa anasoma magazeti mbalimbali na hivyo anakutana na gazeti la mwaka uliopita ambalo lilikuwa linazungumzia au lina tangazo ndani yake linalohusu kupotea kwa bibi yule au Shushu au jina lake halisi ni Leah Wacheke kama inavyoonekana kwenye kitabu hiki. Na kwenye tangazo hilo, aliyeweka tangazo lile alikuwa ni mtoto wa Shushu anaitwa Johnson K. Njogu, na kwenye tangazo lile aliahidi kwamba angeweza kumlipa kiasi cha shilingi 100,000 mtu yeyote ambaye angeweza kumuonesha mahali alipo mama yake. Baada ya Joe kuona lile tangazo alifurahi sana kwa sababu amefanya ugunduzi ambao alitamani kuufanya. Hivyo alichukua namba ya Johnson K. Njogu na kujaribu kumpigia huku akiwa ana furaha. Hata hivyo Joe alikata tamaa sana baada ya kupiga ile simu Johnson K. Njogu kuipokea na kuonesha kuwa Johnson K. Njogu hakuwa anaamini kile anachoambiwa na Joe, na ndiyo maana akamwambia kwamba hayuko interested. Na hiyo ni kwa sababu mara nyingi Johnson K. Njogu alikuwa akipokea simu kutoka kwa watu tofauti tofauti ambao walikuwa wakimpigia. Malengo yao walikuwa wakitafuta pesa, hawakuwa na taarifa rasmi kuhusu Shushu au Leah Wacheke yuko wapi. Walichokuwa nakitafuta ni pesa tu. Baada ya Joe kugundua hayo na kuona kuwa Johnson K. Njogu hana interest au kama hakuamini vile, aliamua kumwambia moja kwa moja kwamba Shushu yupo hospitali fulani, na hivyo maongezi yao yakawa yameishia hapo, and hivi ikawa ndiyo mwisho wa chapter 7. Ladies and gentlemen, stay tuned for chapter 8.